Lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo na kibali. Neno la Mungu lina mamlaka. Neno la Mungu, naposema Yeremia 51 anasema ya kwamba neno la Mungu ni kama nyundo, linabomoa.
Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana katika jina la Yesu.
Nyenyekesha na kuniomba katika mahali popote watakapokuwa. Biblia inasema Mungu wa mbinguni anasema yeye atasikia maombi, na atakapoyasikia maombi atafungua macho, atakapoyafungua macho atashuka katikati ya wale watu, atawaponya na ataponya mpaka inji yao. Na mteule aseme amen.
Amen.
Sasa neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo na kibali. Neno la Mungu lina mamlaka. Neno la Mungu, naposema Yeremia 51 anasema ya kwamba neno la Mungu ni kama nyundo, linabomoa, linavunja vunja, linaharibu kila mataifa ambayo iliyokuwa imeinuka juu ya maisha yako. Hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna uchawi, hata kama kuna ushirikina, hata kama kuna siri ambayo iko mbele yako, kabla wewe hujajua, lakini kupitia katika neno la Bwana na katika nguvu ya maombi wewe unafunguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu li hai. Kwa sababu Waibrania anasema ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma, tena linaokoa, tena linauisha, tena li chepesi kuyatambua mawazo ya mwanadamu. Neno la Mungu lina uwezo ya kujua mawazo ambayo wewe umepanga. Neno la Mungu lina kibali ya kutafuta wewe katika njia unayopitia. Neno la Mungu lipite lijue ya kwamba na Samueli anawaza nini, anapanga nini juu ya maisha yake. Moses anapanga nini juu ya maisha. Neno la Mungu linaona, linatangulia mbele, linaenda kufungua, na linapofungua linaweka wazi wote waliokuwa wamefungwa, kwa sababu neno la Mungu li hai. Na mteule aseme amen.
Amen.
Sasa nataka nikufundishe nini ndugu yangu ama mama ama mtakatifu yoyote, mahali popote unaisikia hii sauti, mshirika yoyote, mtakatifu mcha Mungu, kama unamtambua Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha, mahali penye unasikia, hata iwe televisheni, iwe redio, iwe katika simu, uwe katika mtandao, unapoona ya kwamba wanamtukuza Yesu, wanamtukuza mfalme, wewe ndani mwako support hiyo injili ambayo inatukuzwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema nini?
Amen.
Kwa sababu kila koti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba nani? Yesu ni Bwana. Haijalishi ulimkubali wala ulimkataa. Haijalishi umejiweka katika kiwango cha utaratibu. Haijalishi umejiweka katika hali ya masomo ati wewe umesoma sana. Haijalishi umejiweka katika heshima ati kwa sababu una mali. Lakini unaposikia neno la Bwana, kama hukumtambua Yesu, kama si kumtambua Yesu, kama si kumkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Mwokozi, wakati unakuja na wakati utafika, lazima useme Yesu ni Bwana.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amina.
Sasa kama uko heri, kama unamtambua Yesu, mtukuze Bwana. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba na kila siku ama kila wakati na majira yake. Sasa katika kila jambo, kila sentensi ina majira yake. Bwana asifiwe. Amen. Karibu mchungaji katika utukufu wa Bwana. Njoo huku mbele. Sasa tunasema nini? Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba neema ama mlango wa neema ungalipo. Sisi kama tutamuendea Yesu Kristo, tutamwamini Yesu Kristo katika maisha, tutakapomuendea nasi tutapona. Nataka niwaambie watumishi wa Bwana washirika, nataka nikwambie kwamba kama unamjua Yesu Kristo, maanisha katika ndani ya Kristo. Wacha msaha katika ndani ya Kristo.
Yes.
Wacha kujiweka katika viwango vingine na umemwacha Yesu Kristo. Wacha kujiweka ati wewe, ati sijui wewe ni nani, lakini umemwacha Yesu Kristo. Nataka nikwambie ole wako. Lakini kama unamtambua Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha, mwangalie yeye. Biblia inasema ya kwamba mwendee yeye, jiwe iliyokataliwa na waashi, lakini kwa Mungu jiwe hili ni teule tena la heshima. Yoyote atakayeliangukia lile jiwe atavunjika vunjika na atasakwa sakwa katika ndani ya maisha, kwa sababu Yesu Kristo anasema walipomkataa wakadhani ya kwamba wamefaulu, lakini kumbe wamempa njia ili aingie kuzimu, aende atoe ndugu zetu waliokuwa wamekufa tangu awali, kuanzia katika baba wa imani Ibrahimu alikuwa amekufa, lakini hakukuwa na kitu ambayo inaitwa kiama ama ufufuo. Lakini Yesu Kristo alipokuja Akaenda kuzimu. Alipoingia kuzimu, akaenda akamnyang'anya shetani ufunguo na mamlaka, akaenda akatoa watumishi wake katika kuzimu, akawatoa katika mikono ya vifungo. Na mtu anasema amina.
Amen. Amen.
Kristo Yesu nakwambia kwamba neno la Mungu linaweza. Na mtu aseme amen.
Amen.
Kama unaelewa Yesu Kristo una faida, lakini kama unaelewa dini una hasara. Kama unaelewa na unaelewa cheo una hasara, lakini kama ninaelewa Yesu Kristo nina faida katika maisha yangu mwangu. Kwa sababu andiko linasema nini? Wote watakaolala kama umemwamini hawatakuwa wamekufa. Yaani walitumia hilo neno, lakini maandiko linasema wote waliokufa kama wamemwamini Yesu Kristo wanatumaini ya kufufuka tena, lakini waliolala kama wako nje ya Kristo wana hasara. Sasa nakuambia kwamba hakuna kitu ya maana kama kumwamini Yesu Kristo. Sasa wewe unasema ya kwamba unajiweka katika kiwango fulani, unasema mimi sijui nani, mimi ni special, sijui mimi sasa niko na kapalance, sasa ninapotembea ninaona ya kwamba mimi ndio nimefika. Wewe, hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu machoni pa Mungu, kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na Biblia inasema katika maandiko, kwa sababu sisi tutakaoshinda, ambao unaona ya kwamba sisi hatuna maana, sisi ambao tunatembea tukitangaza habari njema ya Yesu Kristo katika haki na kweli, Biblia inasema sisi thawabu letu ni kubwa, kwa sababu mahali penye tutaenda mbinguni ama mahali penye tutaingia kule kuna barabara, itakuwa na barabara ya dhahabu. Mahali penye tunaingia hakuna dunia, hakuna mahali popote wamewahi tengeneza kama mbinguni ama mahali penye pameandaliwa na watakatifu tutakapoenda kule. Na mteule aseme amen.
Amen.
Maana Yesu mwenyewe akasema msifadhaike mioyoni mwenu, ila mniamini mimi pamoja na Baba yangu. Kwa maana nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Mimi ninaenda kule, naenda kuandalia makao. Mahali penye alienda kuandaa ndio ninakuambia, kama unamtukuza utaenda kule. Kama ninamwamini nitaenda kule. Kama ninamuishia yeye nitaenda kule.
Yes.
Makao mahali penye alienda kuandaa, mimi niingie kule nimuone.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Tutakapoenda kumuona waliomwamini Yesu Kristo, waliotembea katika utukufu wa Bwana, waliotembea katika starehe, waliokuwa wamedharauliwa, kama watumishi wa Mungu walikuwa wamedharauliwa kwa ajili ya Injili, walikuwa wamedhihakiwa kwa ajili ya neno la Bwana, walikuwa wamesurutishwa kwa ajili ya neno la Bwana. Mahali penye wanapita wanasema hawa ni wendazimu. Lakini usione haya matukano ambayo watakayonenwa, lakini wewe kama unamwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie kuna tumaini katika ile njia uliyochagua, ndugu yangu. Na mteule aseme amen.
Amen.
Haijalishi hauna heshima katika jamii, haijalishi hauna heshima katika washirika ambao unaowahubiria, kwa sababu wengine hawana heshima katikati ya wachungaji. Lakini nataka nikwambie, usiangalie mshirika, usiangalie yule ndugu, bali angalia Yesu Kristo, kwa sababu yeye anaweza. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana na asifiwe.
Amen.
Wache kujifariji katika maneno mengine. Mwanadamu unapoona unaanza kujifariji katika makosa, unajifariji katika maneno ambayo haina faida. Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo ni Bwana. Anaweza na anafungua. Biblia inasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwake anafanya nini? Lawezekana. Sasa katika sisi tunayemwamini Mungu kuna uwezekano ama kuna tumaini ya kwamba sisi kuna mahali penye tunaenda. Na kuna mahali penye tutaenda, tutakapoenda kule tuliotengeneza njia zetu. Kwa maana mtumishi wa Mungu alipokuja akasema ya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia yake, nyosheni mapito ya Bwana. Ni nini ambacho tutakayonyosha? Ni matendo yetu, tuyatengeneze. Tutakapoyatengeneza tuwe watakatifu, tutembee katika watakatifu. Bwana na asifiwe. Maana Yesu akasema muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kama utakuwa mtakatifu, hakuna silaha itakainuka juu ya maisha yako, na kama itainuka, Bwana atakaa pamoja nawe. Na mteule aseme amen.
Amen. Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Kwa sababu Zaburi anasema nini? Bwana teta nao wanaoteta nami.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shika ngao, simama ima upigane nao wanaopigana nami. Wewe haijalishi umedharauliwa, lakini simama katika njia ya Yesu. Angalia Yesu Kristo. Usiangalie jirani yako ambaye unakaa kwa kiti naye.
Usiangalie na jirani ambaye unatoka naye katika kijiji kimoja kwamba yeye ni mtakatifu, anafika mahali anaenda kinyume cha neno la Mungu na wewe unamfuata ati kwa sababu ni jirani, ati kwa sababu alitangulia mbele akaokoka, ati sijui ya kwamba yeye ni baba yako. Hapana, wewe nataka nikwambie, kama ametoka katika njia, wewe simama kwa njia, na kitu yenye utamsaidia, simama katika makoti, muombee katika utukufu wa Bwana, bila kwa kusema ama kwa kunena kinyume cha mtumishi wa Bwana, na utabarikiwa, na katika maombi yako itamrejesha katika njia ya Bwana.
Amen.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio siri ya watakatifu. Lakini watakatifu wa sasa wanajifariji, wamejiweka katika viwango vingine, wamemwacha Yesu nyuma. Ati Yesu hawafuati. Yesu hawafuate washirika wa leo. Yesu hawafuate wachungaji wa leo. Hawafuate nyuma, lakini hao wameenda mbele. Wanajifariji, wanasema ati Mungu anasaidia yule ajisaidia. Hiyo ni mfumo ni wa kishetani wa kidini ambao utasababisha watu wengi tutaangamia. Watu wengi tutapotea njia. Yule mfumo itapoteza watu ambao wanasema unochebromo ndakewa keburomo. Ukienda katika Rumi fuata ya Waroma. Hapana, kama wanaabudu sanamu mimi sitaabudu sanamu. Kuwa kama Shadraka, Meshaki, Abednego walipoingia katika nchi ya utumwa, hao walisimama na Mungu wa kweli. Na waliposimama na Mungu wa kweli, Mungu wa kweli akaonekana.
Amen.
Na katika ile taifa ikaonekana ya kwamba kumbe kuna Mungu ambaye ako zaidi ya juu ya miungu. Na mtu asema amina.
Amen.
Wewe Mungu atakujivunia kwa nini? Mtakatifu wa sasa watakujivunia kwa nini? Bwana atakujivunia nini juu chini ya mbingu? Alivyojivunia Ayubu akasema, je, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Akasema, Ayubu umemzingira, lakini nipe nafasi, nipe ruhusa. Kama nitaenda hukule nimjaribu. Kama hata kutukana. Lakini Biblia inasema alipopewa ruhusa, Andike inasema na Ayubu akapata mateso kupitia kwa shetani. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Ayubu katika dhambi zote ama katika majaribu akasema katika hayo yote jina la Mungu wa Israeli katukuzwe.
Amen.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Mpaka mke wake akafika mahali akasema mtukane Mungu wako alafu ufe. Akasema wewe mpumbavu kama wanawake wengine wapumbavu. Lakini akasema mimi nilitoka bure na nitarudi bure. Wacha jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mtu anasema amen.
Amen.
Katika mambo yote mtu asije akakudanganya ukamwacha Yesu Kristo. Mtu asije akakutoa katika njia ya kweli. Mtu asije akakufariji akakusawishi ili ukaabudu miungu ambayo haukujua, bali muabudu Mungu ambaye unamjua.
Yes.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maneno haya sasa yanatendeka. Haya maneno yapo katika madini, yako katika madhehebu. Watu wengi sasa tunaabudu vitu vingine. Tunajiwekea misalaba, tunaanza kuabudu misalaba. Tunaabudu sijui holy water, tunaabudu vitu zingine, nguvu za giza, tunanunua pete, tunakuja ati tunapofanya miujiza ati watu waanguke ili ati tuonekane kwamba sisi tuna nguvu ya Bwana. Nataka nikwambie wewe unajifariji hapa, unatanganya hao wanadamu. Lakini mbele ya Mungu hata Mungu hawezi kukutambua. Biblia inasema Mungu amekupiga kisogo na Mungu hawezi kunijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maneno maandiko yanasema nini? Neno la Mungu ama maneno ya Bwana ni maneno safi, ni kama fedha iliyojaribiwa katika moto. Neno la Bwana limehakikishwa. Kama sisi tuliyomwamini tutaona njia ya kweli.
Amen.
Na mteule asema amina.
Amen.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Injili ambayo haina vitu zingine ambayo tumechanganya na vitu zingine. Injili ya kweli ya Kristo Yesu lazima ituokoe sisi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sisi tunaishi kwa imani. Na mwenye atakayeishi katika imani, yeye atapona katika mambo yote. Yeye atafunguliwa katika mambo yote.
Yes.
Ndugu, kama unamwamini Yesu, mwamini huyo Yesu Kristo. Sisi kukaa katika maombi, sisi kudumu katika maombi, sisi kumulilia Bwana usiku na mchana, sisi kukaa katika nguvu ya Kristo Yesu. Tembea katika utakatifu wa Bwana, nitembee katika utakatifu wa Bwana, nitembee katika neema ya Bwana, nitembee katika njia ya Bwana. Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi ndiposa leo nilikuwa nimelala chini nikapata ufunuo. Mungu akaja akaniambia jambo. Akanipa mfano ya watu wa Mungu pia tunakaa nao. Lakini katika mfano wa Bwana ndiposa kuna wimbo ambao nilikuwa nimeimba hapa awali. Andu bo mwami bolira abundu bakholile ekasi ya Wele bali sikundu. Mundu ne bamuwa ekasi ya Wele sisala sha Wele bandu bakhola ekasi ya Wele chikundu. Yani akhola bali yani bamwiyonge, yani bamwikete. Yani alima anekhalitse eseka sina.
Nereba abandu bano abakhuchawa mala mumaroro omwo naba nembone bubi sana, kumwoyo kwase kwabelele mumaroro. Naba omundu niye baloma bali ekhole naye ekasi naloba, abele bamubele chisilingi 300 bali muwelesye. Yani kabele ongola busyanga chisilingi nga cha huduma nga che kanisa chino. Nicho balabusyanga che kanisa chino baloma bali assembly bali sina. Omundu yuno bamuwele chisilingi baloma bali abusye chisilingi. Nekanja khulalamika, nekanja khwikundula. Yani akhakhola kenya lakini, yani kenya lundi bandu bamwikoche. Muharakati iyo nembona bubi nandi ese byene ebi nibyekhakholanga lundi mundu ari sempaka abe namuwa esilingi nekhupa kumukhono mufuko ye chisendi echo, nemunula chisilingi echo, naba ndekana naye ese byene ebi sekholanga. Ne kumwoyo kwase kubelela busa kwabelela sa mumaroro, manga kwabelela sinamulekhela chisilingi echo ta. Nabelela sa paka nga nenyokha mumaroro, nembelele kabisa, yani kumwoyo, yani khabililakho ndio ta. Bwana na asifiwe. Bana bomwami, eshida yange ebechanga nda, kumwoyo kwase kulesindukha, buli sindu sionekhanga. Yani nesindukha paka endalo eyo, yani paka ata Yesu kema yali nang'ayia, yani nang'ayia. Bwana asifiwe. Yani bindu bilala ni sindu sisisinyanga omundu khube khuhuduma, naba omundu nakhaka kenya khukhwonaka ekasi yomwami, kumwoyo kwase kumubira bana bomwami. Akhaba sa mayi wange Gladys ina, mayi khubira sa kimiaka 100. Yani senenyangakho ndio ndio. Yani ngora khubela sina? Yani kumwoyo kwange kwabiyile busa khubise byebyo, omusime namubiyila sa paka, yani paka namubiyila sa kumwoyo kwase. Namubiyila oli namubelele. Bwana asifiwe. Namubiyila kakonaka huduma. Bwana asifiwe. Mala nga nabele awo neninyoka sibuyi nambeleshe omwana womwami khabaso na khabaso khana. Lakini khabaso khano nga nasimile, evanjili yalomalomelisia. Wakati Yesu Kristo nakhakambukha nacha Yerusalemu, bandu balila bali, "Wewe Mungu, wewe Kristo, usiende huko, usiende huko, maana unaenda kuteswa, unaenda kukufa. Usilie." Petro kenyokha nabola, "Usiye khwacha tu Mwami," nabola ali, "Petro, nosima khwimene nase." Lakini vanjili imbola khululangi lwa 23, lwambolela lundi, lwabola lundi, Yesu akamwambia Petro, "Rudi nyuma yangu wewe shetani, au hauwezi mapenzi ya Mwenyezi Mungu." Bwana na asifiwe.
Amen.
Mala nabona ndi, onyala wakenda nende omundu, onyala waba nende omusale, onyala waba nende pastor jirani wo namwe omusale wo, lakini nokhachungile ta anyala kakhurusya khwingira. Bwana na asifiwe.
Amen.
Kumwoyo kwange kwabelele kabisa. Yani khulekha khube ata mbakho likhuwa libi lio. Kumwoyo kwange kwabelela, ata nenoma endi nembona sa lundi bubi. Yani kumwoyo kwase kwabela, yani nembonanga omundu nekenya khwonaka huduma, kumwoyo kwase kubonanga bubi. Yani khubela ngorwa sina ta, lakini nolanga bu nembola nandi, Evangeli yola muno Paulo abola, "Nilipewa mwiba mmoja mwingine. Niliomba Mungu ili anisaidie ama akuje akaniendelee, lakini akasema neema ya Bwana yafanye nini? Ya kutosha." Huwa nafika mahali nikiangalia kwamba huduma ninapoona ya kwamba inapoenda kinyume na neno la Mungu, namwe nembona huduma nekhachata, mubana bomwami, wakhaba ne kamapesa ko, wakhaba nende kimiandu, wakhaba nende heshima yo, wakhaba bali wanyola kiwango si, lakini ulecha wonaka huduma yomwami, mwoyo kwase kubi. Mala kumwoyo kwase kula khubiyila bana bomwami. Mayi pastor kundi kambola ali, mala kumwoyo kwase kwakhuchichukhakho. Kukubusya lundi kukhukobole kuume. Mala bana bomwami ng'ali kabesa kali. Bwana na asifiwe.
Amen.
Kumwoyo kwange kwabelele bana bomwami. Lakini nabona nandi kumupango kwomusiku kukhoya kwabira. Lakini sima Wele khuchumba libone nyoka. Omwami Yesu kakemea Petro nabola, "Petro, rudi nyuma yangu kwa sababu hauwezi mapenzi ya Mwenyezi Mungu." Mala nasima Wele nandi, "Omwami kakambe kamani." Kumwoyo kwase kwabela bana bomwami, mala nga nenyokha mukiwango eyo mbona babandu bekhale bakali. Mala efwe khuli ifwe namwe khuli mumukutano kuno, khuli babiongozi. Namwe khuli abundu ifwe wenyekhana babandu banenge bangi libole sisi ni barua ambayo inasomeka kwa watu wote. Mala nga mbona omundu yuno kenya khufuruga kumukutano, yani babandu nga kamayindi kano kosi kamile yi. Bandu bakhulolelese bandu babili. Nabo omundu yuno akhola sifwabi sye, omanye esio sifwabi. Akhola sifwabi syesye khumatabahu, namwe akhola sifwabi syesye ebweni we kumukutano, mwoyo kwase kwabele. Sinamulinda ta. Bechanga ne sikapo nchilangamo sibuyi kamabele, sikapo sibofu bano silangamo. Sye bamayi sio. Ndechanga mupikipiki esio sifunikha ta, syasutile kamabele lukali. Nono nabonekhananga katile sikapo sino. Mala chisilingi charemo bandu balabusyanga silingi chechule musikapo esyesyo. Naba khakikundula nese nga nabona endi nembona bubi nekhupa kumukhono mufuko omwo, nendusyamo chisilingi nabona ewe soelewa ta. Aba khwanje katika ulimwengu wa roho na lakini nasima Wele, andi Wele nasima nakhuyete. Bwana na asifiwe.
Amen.
Saba Wele nandi kamakhuwa kali ibweni wefwe khwinda kamabi. Omwami Yesu nasima ambere.
Amen.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Linda kumupango kuliyo.
Omusi. Unyala khubola khukhwama abundu.
Mtishbi.
Soma mu Roma.
Basi Eliya Mtishbi.
Eliya wekholo ye Batishbi khungaki khwewe.
Wa wageni wa Gileadi.
Katika wageni, katika inji ambaye aliyokuwa ameenda wakati ule.
Akamwambia Ahabu.
Akamwambia mfalme Ahabu,
kama Bwana Mungu wa Israeli.
Kama Bwana wa Mungu wa Israeli.
Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana katika jina la